Kwa nini Konde na sio wanamuziki wengine? Kwa sababu ulishawahi kuniambia kabisa Konde ni miongoni mwa wanamuziki ambao unawaona mbali.
Ya, Konde ni, ukianza kufuatilia tu hata mziki wake anaoimba pia hata content zake za ndani za mziki ni ambazo zinagusa asilimia kubwa maisha yetu halisi ya Watanzania.
Okay. Unamaanisha message za mziki?
Za message za mziki ukianza kufuatilia wimbo kama mwaka huu. Umeelewa? Ni vitu ambavyo kila siku sisi kila mtu anatamani.
Anatamani.
Anatamani kuwa na, yani mwaka wangu mimi lazima nifanikiwe, nifanye nini. Kwa hiyo ni message zake mara nyingi zinakuwa ziko straight sana kwenye jamii. Nafikiri Konde ni mwanamuziki ambaye amekomaa sana. Yaani katika wanamuziki ambao wa saizi ambao wamekomaa sana akili yao, Konde anaweza akawa saizi anaweza akashika namba moja kwa sisi wasanii ambao wanaimba imba.
Sawa sawa. For this time around tumeona Harmonize amekuwa pia akipitia nyakati nyingi za mziki mwingi pia. Nakumbuka kwa mwaka 2021 ni miongoni mwa wasanii ambao wameachia nyimbo nyingi kuliko wasanii nadhani wote. Lakini 2022 pia tunaona pia ameanza pia na mambo mengi. Kwa upande wako unahisi kuna utofauti gani wa Konde na wasanii wengine, especially inapokuja swala la production? Unafanya production, unajua mziki ambao vinatumia nguvu sana kutengeneza. Kwake tumekuwa tukiona nyimbo nyingi zinatoka.
Kitu kimoja ambacho ana win kwanza, Konde ni mjanja sana, ni mjanja kwenye choice ya beat.
Okay.
Kitu namba moja ambacho wasanii wengi wanashindwa kwenda mbele kufahamu ni ile choice ya beat. Ni beat gani ambayo mimi naweza nikaimbia saizi nikafanya mziki wangu ukaenda kwa ukubwa zaidi. Umeelewa? Wakati anaimba hizi ya mapiano Konde, kuna watu, hata watu walikuwa na beza, kuna watu. Lakini mimi nilikuwa namuona mbali kwa sababu nilikuwa naona kabisa anafanya kitu ambacho ni cha saizi. Umeelewa? Na akafit yani.
Alafu ilikuwa ni international.
Ni international na akafit vizuri. Hakuna mtu utaweza saizi nadhani Konde ndo mwanamuziki ambaye anaongoza kuwa na mapiano nyingi hiti. Umeelewa? Kwa anachowazidi wengi ni mjanja sana kwenye choice ya beat. Umeelewa?
Sawa sawa. Wengi walimtukana kwenye amapiano kwa sababu waliona kama ina promote sana mziki wa watu wengine, especially South Africa, na nadhani pale ndo palikuwa na maneno mengi. Producer, mna miziki fulani vya Bongo Flava, hip hop na mambo mengine. Kwani kupiga mziki wa nchi nyingine kwa upande wenu maproducer inawaumiza ama ni sawa?
Ni sawa kwa sababu tukianza kwenda tuko na uhalisia, tunasema ndio Bongo Flava, tunafanya Bongo Flava. Lakini huwezi ukasema tu tutafanya Bongo Flava peke yake, si watu watachoka. Umeelewa? Lakini tukija kwenye uhalisia sisi wa Tanzania muziki wetu halisi, tukienda katika ule uhalisia kabisa, muziki wetu halisi tukisema tuufanye, inabidi tufanye muziki huu wa asili kabisa, hii masingeli, manini, miduala, si midundiko, si minini, mitaarab. Umeelewa? Reggae sio muziki wetu, ni muziki wa Jamaica. Hip hop muziki wa Marekani. Umeelewa? Black America. Kwa hiyo hizi hata R&B sio muziki wetu. Umeelewa? Kwa hiyo inategemea wewe unataka kufanya kitu gani. Mimi sioni ni kosa kubwa sana kwa mtu kuimba kwenye biti ya mapiano, kwa sababu pia amapiano ni muziki wetu wa Kiafrika. Sisi wote ni watu weusi, sisi ni wa Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo ni kudumisha ile kacha yetu kwamba sisi ni wa Afrika. Umeelewa? Na muziki wetu wa mapiano huu hapa kama sisi watu wa Afrika.
Na kwenye biti za mapiano ni biti fulani hivi ambazo zina kelele nyingi, lakini mtu anaenjoy sana. Nakumbuka nilipiga exclusive na mrembo kutokea South Africa ambaye anapiga Kiswahili na mziki wao wa kule. Yeye alichokuwa ananiambia, alikuwa ananiambia utofauti wa mapiano na miziki yenu ni kwamba mapiano ni ya kucheza sana, kwa kudensi sana. Wanatumia miguu sana kucheza. Alafu Tanzania Bongo Flava tunatumia viuno sana kucheza. Mwili especially viuno. Tukija kwenye upande wako, kuna ugumu gani wa kutengeneza muziki wa mapiano? Ukisema unakaa uanze kudesign beat ya mapiano na beat ya Bongo Flava, ugumu kwanza kwa mapiano umeka vipi?
Mimi naona Bongo Flava ni ngumu kuliko mapiano.
Kabisa.
Mapiano ni muziki mmoja mwepesi sana. Yaani ni muziki mrahisi sana kwa sababu asilimia kubwa ukisikiliza muziki wa mapiano beat zake karibia zote kama zinafanana.
Yeah, fulani hivi. Sio asilimia zote, lakini kwa wale ambao wanafuatilia muziki sana inakuwa rahisi kuelewa unachokiongea.
Kwa hiyo yani ni simple sana muziki wake kuutengeneza. Hata ukitaka kutengeneza beat, mimi naweza nikatengeneza beat ya mapiano hata dakika 3 ukaona imeisha beat.
Okay.
Unatembelea kifulani.
Lakini Bongo Flava ina ugumu. Ina ugumu Bongo Flava, lazima ufikirie sana, ni ufikirie vitu, yani upige, yani ufanye nini, yani lakini kule ni simple tu, yani dakika chache tu unaweza ukafanya mziki wa mapiano na ukatoa kitu kikubwa.
Sasa
Kwa hiyo tumeshafika kwenye hatua ambayo tunasema sasa tumeenda katika hatua ambayo tuko kisasa zaidi. Hata vitu ambavyo tunavyovifanya sisi ni simple, lakini vinakuwa viko na ubunifu hali ya juu, vinaenda mbali kama hivyo muziki ya mapiano.
kwenye mziki wa Kenya, Rwanda, lakini Uganda na Tanzania kuna utofauti kidogo. Kuna kipindi ambacho tulizama sana Nigeria, then watu wakazungumza mengi sana. This time tuko Bongo. Kitu gani ambacho kama producer unahisi mkikifanyia production ndio kinautambulisha mziki wa Bongo? Yaani kuna utofauti gani kati ya mziki wa Bongo na miziki mingine ya nchi zingine kwa upande wa production? Kuna tofauti wowote?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa upande wangu sioni kama tuna utofauti sana.
Okay.
Muziki ni ule ule. Kikubwa mimi nadhani tu tuongeze ubunifu. Ubunifu zaidi kupitia hii miziki yetu ya Bongo Flava ambayo tunaifanya. Tunaweza tukafanya ubunifu zaidi.
Ikaenda.
Kwa sababu ukianza kufuatilia hata tukirudi kwenye amapiano, amapiano ni kwaito iliyoboreshwa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hata sisi wenyewe tunaweza tukaiboresha Bongo Flava yetu. Tukaifanya ikawa na vitu tofauti, yani tukaongeza vionjo ambavyo vinaweza vikasababisha kila mtu akapenda.
Ikawa ni kali.
Hii Bongo Flava yetu iko pazuri na watu wengi mbona wanaipenda na inaenda sana Bongo Flava na inazidi na haipotei, na miaka inavyozidi kwenda inazidi kwenda. Kwa hiyo tunachokiona mimi tu ni kuongeza ile creativity.
Ulikuwa unamzungumzia Harmonize by the way, ikabidi nikutoe kwenye muziki wa mapiano na vitu vingine kwa sababu ilinipeleka kwenye mapiano. Unamwona wapi miaka 5 inayokuja?
Ni mwanamuziki ambaye nadhani atasumbua sana, kwa sababu kwanza hata muziki ambao wanaoimba unaishi. Hizo hizo mapiano ambazo wanaimba pia zinaishi. Yani ni muziki fulani ambao ukiusikiliza hata saizi utafikiri kama vile umetoka leo. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye mimi namuona mbali sana na ni mwanamuziki halisi kabisa ambaye anaweza akatuwakilisha vizuri kimataifa.
Kiingereza chake
Good. Yuko vizuri. Anaimba Kiingereza cha kuimbia, yani Kiingereza ambacho ni simple, mtu yote anaweza akaimba. Sio tu yani ametarget tu huko nje, lakini hata hapa hapa Bongo ukisikiliza nyimbo ya Kiingereza ukisikiliza wimbo wote wa Harmonize wa Kiingereza ni simple hata mwenyewe kuimba.
inakuwa ni rahisi kushikika na kuimba.
Yes.
Mwanzoni tumezoea sana Bongo Flava na lugha zingine ambazo tunazitumia. Watu hatujazoea sana kutumia Kiingereza. This time naona Harmonize anaimba sana kutumia lugha ya Kiingereza sana, nyimbo zake nyingi anatumia sana. Unahisi kuna tofauti wa nyimbo zake ambazo alikuwa anaimba kwa Kiswahili na hizi ambazo anaimba kwa Kiingereza, especially kwenye upande wa kumkuza mwanamuziki?
Kuna utofauti na hii itaongeza sana soko lake. Kwa sababu kwa saizi muziki wetu wa Bongo Flava umeshafika sehemu kubwa. Ni muziki ambao mkubwa kwa Afrika duniani, ili uweze kuingia kuenda kwenye ushindani mkubwa. Unajua ndio tunasema Kiswahili ni lugha yetu, ni tunatakiwa kuitangaza. Kiswahili ni lugha ambayo tunatakiwa kuitangaza, ambayo tunaitangaza, lakini Kiingereza ni lugha ambayo tayari dunia nzima ipo.
Yeah. Worldwide, wanasema.
Umeshaelewa? Sasa wewe huwezi ukaenda ukasema ukawa na target ya kwenda kujaza kama zile arena za kule Uingereza.
0202.
Unaenda kujaza kama zile pale unaimba Kiswahili, pale watu hawajui Kiswahili. Kwa hiyo mimi naona target ya Harmonize kwenye kuimba Kiingereza inaweza ikaufikisha muziki wa Bongo Flava mbali. Kwa hiyo focus ya Harmonize ni kupeleka muziki wa Bongo Flava mbali na utafika tu mbali kwa uwezo wake.
Bwana Has_Billion, nadhani tumepita kwenye engo kadhaa kuweza ufahamu. Zesti ni producer ambaye anafahamu kile ambacho anakiongea. Nadhani na lengo langu ni kufahamu vile ambavyo wengi hatuongei. Unajua tukipiga exclusive na mtu wa kawaida anafunguka mapenzi yake na sio mziki halisi. This time mziki kama producer unavyoona kwa upande wako, kuna utofauti wowote labda na miziki iliyopita? Kwa sababu inasemekana mziki wa sasa mara nyingi hauishi tofauti na mziki uliopita. Ukipiga nyimbo za Aslay zilizopita leo zinasikilizwa vizuri kuliko ukipiga nyimbo za sasa za baadhi ya wasanii. Utofauti uko wapi? Nini kinafanya baadhi ya miziki iishi na nyingine isiishi?
Content nyingi za saizi wanajifanya wanafanya content za kibiashara. Umeelewa? Ndio maana unakuta kuna mtu mwingine kama vile nilivyoongelea, nimerudi kwenye wimbo wa Diamond Nyamaza. Ile sio content ya kuishi. Umeelewa? Aslay ana content ambazo zinaishi. Ukikaa ukisikiliza Kidao, ukikaa ukisikiliza Pusha. Umeelewa? Mtu anamfukuzia mke wako kesho na kesho kutwa. Yaani hata wewe mwenyewe ukija baadaye ukija kurudi kumsikiza unaona da, kijana aliimba.
Mke wako akifukuzwa au si?
Unafukuzia wife wa mtu. Alafu unasikia pusha pembeni, lazima utulie. Kwa hiyo mimi nafikiri vijana saizi waangalie content zitakazokuwa zinadumu.
Ambazo anafanya.
Ndio maana unaona kuna nyimbo hata za kina Bob Marley hadi leo zinaishi. Sio kwa sababu ya kwamba alifanya mziki mzuri, alipiga vizuri, alifanya nini, content yake inakuwa ni kitu ambacho kinagusa, message yake inagusa watu kwa maisha yote. Umeshaelewa? Unaenda unarudi, unaenda unaenda unarudi, lakini mwisho wa siku ukija ukirudi ukisikiza Mhudumu Nipe Glass umelewa, utaisikiliza tu na utaenjoy na nani. Kwa hiyo tuache zile content ambazo sijui nini na nini za kawaida. Na zile nyimbo zao za siku hizi zile sijui shika kiti, sijui fanya nini, sijui nini, a a. Piga content ambayo inagusa kweli watu.
Sawa sawa. Bwana, nilikuwa na Zesty, tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki, of course pia maoni yake kwa Hamu, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao pia alinidokeza siku moja akasema rafiki ambaye nadhani pia umesikia. Zesty, una lipi la kuambia wanaokutazama?
Na wimbo wangu unaitwa Adui, uko YouTube. Unaweza ukasearch pale ukakutana pia na bonge la content liko mle ndani.
Bwana, nenda ka search kwa kutumia YouTube channel yake, nadhani ni Zesty Royal.
Zesty Sound Killer. Lakini unaweza ukasearch tu Zesty tu, hata YouTube ukienda Zesty Adui utakutana nayo.
Na Instagram.
Instagram napatikana zesty_soundkiller.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.